Na Mtume alitukataza tusifuge mbwa, ila mbwa kwa haja au kwa manufaa fulani au kwa kuondolea madhara fulani au kwa kujitunga nafsi yako au mali yako au hayawani wako au kwenda kukuindia mbwa kama yule au kukuhifadhia shamba lako. Lakini mbwa akiwa si hivyo, basi mbwa mwanzo ni najisi, atakunajisisha mwili wako, nyumba yako, kila kitu chako. Kisha na wanavyuoni akasema ule mwenye kupenda kukaa na mbwa na kuwa na mbwa huingia pia katika pale alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati, sababu mbwa ni kitu kibaya na wewe wapenda kuketi na kitu kibaya, maana yake naye ni mbaya kama vile mbwa alivyokuwa mbaya. Baadhi ya wanavyuoni wamesema hivyo, na wakasema ule mwenye kuketi na mbwa bila sababu yoyote huwa ni wahi wa shetani na amri ya shetani, ni mtu amedanganywa na shetani. Ukimuuliza wakaa na mbwa kwa sababu gani, kwa ajili gani, kwa manufaa gani, nani alokuamrisha, nani alokuambia, je, ni sunna ya nani hii? Ni amri ya Mungu au sunna ya Mtume? Atakwambia la, mimi mwenyewe napenda tu. Hawapenda kufanya nini? Nataka kuwa naye tu. Wewe huwezi kuwalelea watoto wako, walelea mbwa. Wewe huwezi kukaa na watoto wako, huwezi kukaa na familia yako, huwezi kukaa na mke wako vizuri, huwezi kukaa na mbwa vizuri. Utaona pale alipoamrishwa akae vizuri, hakai vizuri, asipoamrishwa wakaa vizuri. Mbwa ni katika vitendo vya makafiri na kuifananisha na makafiri, sema Mayahudi na Manaswara na wale wasiokuwa na dini, wasiokuwa na Mungu, komunisti mashariki na gharbi, ndio utawaona ni watu wenye kutembea na mbwa. Na ikiwa mtu hana budi kando, na huu ndio Uislamu, qad fassala lakum illa ma tudhirtum ilayhi. Uislamu umepambanua, Mwenyezi Mungu atuambia Uislamu ni dini iliyopambanua ila ilipodhikika. Uislamu ni dini wa ma kana Allahu liyudhilla qauman ba'da idh hadahum, Mwenyezi Mungu hawezi kukupoteza baada ya kuonesha. Kurambwa na mbwa yaleta magonjwa yaitwa bakteria au bakteria, ambayo kwamba ni bakteria hizo zaingia katika sehemu za pumzi za juu na huleta ugonjwa wa mbavu na husababisha madhara mpaka kwenye maini na mafigo na matumbo. Na kuna vidudu vyake ambao kwamba vina shingo na miguu minne, vidudu vyenyewe vidogo sana vaishi katika ubavuni mwa mbwa na paka, ambao kwamba binadamu yule mwenye kuambana vidudu kama hivyo. Kwa hivyo ana maradhi ya kuambukiza, umehalifu sharia ya Mwenyezi Mungu. Si tabia ya kawaida mtu kuishi na mbwa, na tena watia uoga. Mtu atakuja kwako wamtia uoga, na mgeni wamtisha. Na kisha Mtume aliharamisha thamani ya mbwa, hata mbwa hafai kuuza. Na sallallahu alaihi wasallam an thamani alkalbi wa mahri albaghi wa hulwani alkahini. Mtume alikataza thamani ya mbwa, mbwa kula thamani yake, kama alivyokataza mahari au pesa anazolipwa mwanamke alikuwa wa kuzurura nje, mwanamke kwamba malaya, kama alivyokataza ule mwenye kufanya uchawi na madawadawa ya uganga kisha akawala pesa kwa njia hizo zote. Katika njia aliyokataza Mtume, mmoja amekataza kula thamani ya mbwa. Kisha malaika, inal malaikata la tadkhulu baitan fihi kalbun au sura. Kuna hadithi iliyosema kwa malaika hawaingii nyumba yenye picha au masanamu na picha kama ile ina mbwa. Malaika huwa wengi. Malaika gani? Malaika kukuomba istighfar, malaika kukuhifadhi, malaika wa rahma. Kwa hivyo nyumba yako kishakuwa na mbwa, rahma haingii. Nyumba yako kishakuwa na mbwa, istighfar za malaika huzipati. Nyumba yako kishakuwa na mbwa, malaika yenye kukuhifadhi huwa hakuna. Umeotoa ulinzi wa malaika, umeweka ulinzi wa mbwa. Umeondoa istighfari, umeweka adhabu. Umefukuza malaika, umetia shetani. Sababu mahali nyumba yenye mbwa, basi nyumba kama ile haiwi na malaika. Na ndio utaona hata katika sunna ya mtu akichemua kusema alhamdulillah. Na Mtume akasema ule mwenye kwenda minyayo akafananishwa la turawi au la tatatab au la tawi waadhibi, usiende miao kama mbwa.
Ukafananishwa kule kwenda nyayo ni mfano wa mbwa. Na baadhi ya wanazuoni walipatikana wakati wa nyuma huku kwetu Kenya na vitabu vingine, baada ya kuwa mbwa ni najisi na ni haramu, ni ugonjwa, wengine wakahalalisha, sema za kula nyama ya mbwa, za kula nyama mbwa. Bali kumepatikana sehemu nyingine watu hutinda mbwa wakisema nyama ya mbuzi, ikipikwa mishikaki, wengine wakahalalisha. Jamaa akamwambia sawa shekhe, nyama ya mbwa ni halali kula. Ikatoa na fatwa tena kwa madhehebu ya Imam Malik, ikiafaa kula nyama ya mbwa kwa madhehebu ya Imam Malik. Kwani mwanzi kula wewe shekhe na watu wakakufuata? Onekana shekhe leo umeangusha mjibu, umelitinda walituna, wasema mimi nafuata Imam Malik. Lakini waambia watu wale mbwa, wewe mwenyewe huli mbwa, kukunusa ni madhara, je kumla? Hayo katika masala ya mbwa. Leo ni mlango babu karahiyati taaliki aljarasi fi albairi wa ghairihi min ad-dawabi wa karahiyati istishabi alkalbi waljarasi fi safar. Mlango wa leo ni mlango umetukiwa taaliki aljaras, kuangika kengele, kutungika kengele, fil ba'iri, katika shingo ya ngamia, wa ghairihi, na mnyama mwingineo wa mfugo, ng'ombe, mbuzi, wa ghairihi min ad-dawabi, na wanyama wengine wa kufugwa. Wa karahiyati, na kuchukia, istishabi alkalbi, kuwa na mbwa saa zote, waljaras, na kuwa na mbwa pia, fi safari, katika safari. Ukawewe ukisafiri watembea kama wale watu wa zamani tunavyoona, au mila nyingine za makabila fulani hatufai kuzitaja za bara, au hatufai kutaja makabila mengine ya mwa kwetu huku. Mtu akisafiri au akitembea mpaka usiku huwa ni kijibwa na kishapo chake. Utaona yule mwenye kijibwa na kijibwa iko nyuma chafuata endapo basi. Na kuna wengine wakisafiri hawezi kusafiri peke yake mpaka na kijibwa kiko. Amepanda ngamia na kijibwa kiko nyuma, yuko na ng'ombe wake na mbuzi na kijibwa kiko nyuma, yuko na punda wake asafiri na kijibwa kiko nyuma. Wengine mpaka yuko ndani ya kigari chake, kupanda ndani ya gari pia pande peke yake mpaka pande na kijibwa chake. Sheria basi imekataza watu kusafiri na mbwa na kengele, na Mtume akasema la tashabil malaika rufqatan fiha kalbun au jarasun, malaika haweko safari hiyo wala hufuati msafara wenyewe wenye kuwa na mbwa au kengele. Na tabia nyingine ndio tabia ya kengele, na zamani zilikuwa na sasa bado wengine wakaendelea nazo. Zamani ilikuwa makanisa yana kengele, watu kuingia kanisani na watu kutoka kanisani kuna kengele, na mashule ilikuwa na kengele, kuingia shule kuna kengele, ukitoka kengele. Lakini sehemu nyingine zimeanza kuondoka. Zamani kulikuwa na makoti, temu ya koti kupigwa kengele, na sehemu hapo kwamba si temu ya koti imeendelea kesi kupigwa kengele, ilikuwa mikengele ikilia tu. Ndio Mtume akasema aljarasu min mazamiri shaitani. Hadithi nyingine aljarasu mazamiru shaitani, kengele ni mazumari ya shetani, kwa sababu mahali kwenye kengele ndio mahali kwenye shetani. Shetani wapenda zile kengele, na ndiyo mila za Kiyahudi na ndio mila za Kikristo kutumia kengele kila mahali, sio mila za Kiislamu kutumia makengele. Ndio wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walimwambia Mtume, sisi tunataka tupate jambo la kuita watu kuja msikitini kuswali. Je, sasa tufanye nini? Tupige kelele au tupige tarumbeta lile watu wajue tena msikiti, sasa maswala yamefika jamaa, sikia tarumbeta msikiti wa Qubaa leo. Sala tayari alfajiri hiyo, magharibi hiyo, kwa mwadhini tarumbeta lalia, kupigwe tarumbeta au kupigwe kengele. Ile kengele zipigwa jamaa msikitini mwaitwa. Ikana ushauri yule kengele yule tarumbeta. Siku hiyo Mtume alipokuwa amelala na maswahaba zake, na miongoni mwa maswahaba wake mmoja ni Abdullah ibn Zaid, akaingiliwa na Jibrili, akaoteshwa muadhini, waadhini wa vipi? Akaambia watu kuitwa msikitini, basi leteni kwa muadhini. Ndio ikaja Allahu akbar, Allahu akbar. Na aliota ni Abdullah ibn Zaid, ndio kwa watu wa msikitini kuambia nini muadhini. Akaambiwa kama ni ile tarumbeta basi ni katika Mayahudi wakitana katika ibada zao, ama kengele ni Wakristo wakitana katika makanisa yao, na sisi Waislamu hatufai kufanana. Ndio hata ukienda na nyumba yako una kengele au katika simu yako una alamu ya kukuita, basi zengea alamu nzuri uweke ya kumtaja Mungu au ni kasida au jambo lolote, lakini Ikawa ni miziki ya lia haeleweki, ya Kichina, ya Kijerumani, ya kinini, eka kitu au hata kama eka kengele salamu alaikum pia ni nzuri. Utakibisha nyumbani kwako salamu alaikum, simu akipiga mtu salamu alaikum, lakini sio simu au makengele tutumia ndani ya majumba, kengele ambayo kwamba sio nzuri. Na kengele Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitukia, kwa sababu katika mazumari, na Mtume alikuwa hapendi zumari. Alipopita mahali Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona mtungaji wapiga zumari lake, apiga ile zumari, Mtume akamwambia, akaziba mashikio. Amefuatana Sayyidina Umar, akamwambia Sayyidina Umar, wasikia? Akamwambia nasikia. Kenda akamwambia wasikia? Akamwambia nasikia. Wasikia? Ah, sisikie. Akamwambia sasa, akatoa kidole. Na ndio hili nimeambiwa ni vizuri mahali kakuna munkar, kwa pigwa tarumbeta, kwa pigwa beni, kwa piga sumbaropa. Sema watoto hawa siku hizi bana ni sumbaropa tu, huku wasikiza wewe. Sikia hii nyimbo zamani kwa kiimbo, kutoka zamani, kutoka tuko wadogo sisi jamaa. Nyimbo ni nini? Ah, usisikize. Sio usisikie, masikio huwezi usikusikia, lakini usisikize. Pate ipite tu kama upuzi. Ambapo kwamba hayo tayari ni makosa watu kupiga mizumari na kupiga matarumbeta. Na ilikuwa wakati wa nyuma watu tu kuamshana daku, ilikuwa kianza kupigwa mabeni, kupigwa mazumari, au kama kuna tangazo lolote la kiserikali, kuna mtu ambaye kupiga lile tarumbeta lake lile la pembe, haya mgambo ya mgambo, ikilia kuna jambo. Lakini siku hizi utaona ada nyingine kama hizo zimeondoka na zimeanza kubadilika, sababu hizo ni ada ambayo kwamba sizo nzuri. Na Sayyidina Aisha alikuwa akitukia sana mambo ya mizumari, akitukia sana mambo ya mikengele, ilikuwa hapendi vitu kama hivyo, kwa sababu zafukuza malaika, na vitu kama hivyo waleta shetani, na vitu kama hivyo huwa vaudhi, na vitu kama hivyo huwa zatisha. Wewe mfano umekaa ghafla usikie kengele yalia kwa ghafla lenye sauti kubwa, utakuwa vipi? Kwa hivyo hizi ni katika zitu ambapo kwamba ni zafungamana na shetani, na Uislamu umetukataza, na inshallah tutaendelea mlango mwingine wa kusema babu karahiyati rukubil jandala wa hiya al-ba'iru au an-naqa allati ta'kulu al-'adhira fa in akalat 'alafan tahiran fataba lahmuha zalat al-karaha. Mlango wa kutukiwa kumpanda ngamia au kula nyama ya ngamia ambayo kwamba iwala choo. Hayo inshallah tutaeleza kesho hadithi kama hiyo na hadithi nyinginezo. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.